Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Kwa Tanzania wote, it's football, ndio mpira. Mashabiki tunafanya tuna play our part, uwanja umejaa full house, tunaona hatuna deni mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania. Tumejitokeza kwa wingi, uwanja full house, ina maana hamasa ililipa, tumekuja kushabikia Tanzania yetu. Matokeo yake tumefungwa bao moja na taifa kubwa ambalo linaongoza kwa soka Afrika. Kuna mengi tumejifunza. Kwanza, wachezaji ni wa kulaumiwa. Kwa sababu gani? Ukimwangalia Abdul Selemani Sopu muda wote anacheza anaupa goli mgongo. Mwalimu Hemedi Suleiman Morocco anamwambia nenda mbele, tumia ile half space kuingia ndani, tumia half space, lazimisha. Yeye achukua mpira anarudisha nyuma. Most of time, maana yake kwa dakika 90, dakika 70 tumecheza kwenye eneo letu. Pasi ambazo Taifa Stars amepiga ni pasi 146 complete pasi, lakini pasi 114 tumepiga kwenye eneo letu. Unaelewa? Sio kwenye eneo la timu pinzani, maanake wametuzidi. Walikuwa wanacheza nyuma ya mpira kwenye eneo bloko, most of time wako nyuma ya mpira, wanakaba kuna space, inapelekea wao kudominate space, na sisi tunacheza kujihami kwenye eneo letu. Abdul Samad Sopu akipata mpira anarusha nyuma, Kagoma anarusha nyuma, Mudathir anarusha nyuma. Sasa kama muda wote unarusha kwenye goli lako, unapoteza goli. Ndio maana first half shot on target moja, second half shot on target moja. Hemedi Suleiman Morocco kama unaangalia, alikuwa anaambia wachezaji, "Ni vipi? Peleka mpira mbele." Umeelewa? Maana yake homework ya Morocco was very fantastic. Wafanya homework kubwa kujua Taifa Stars ubora wake na uzoefu wake. Then hiyo homework imekuja kuwalipa leo. Wameweza kutuprotect, wameretain, wame identify wachezaji hatari kama kina Faisal, kama kina Mzize, wameshindwa kutembea leo. Wala kama tu Walidi Mzize, he's a good player, he's a good striker, lakini leo naona ambaye anapiga shot on target, hajapiga shot on target, shot on target sifuri. Maana yake homework yao ilikuwa nzuri. To me, kama ambavyo wamekuja nao Morocco kwa approach ya 4 3 3, maana yake viungo watano katikati wakiwa off possession, wakiwa hawana mpira, mimi ningebadilisha formation.
Serikali ni kama walikuwa wameshafanya kila kitu ambacho kinahitajika.
Nimekuambia serikali haina deni, imefanya kila kitu kinachowezekana. Mashabiki sisi ndani hatuna full house, lakini wachezaji kuna shida imewapata leo. Umeelewa vizuri? Kwa sababu gani? Ukiangalia mfumo wa mwalimu Hemedi Suleiman Morocco ulikuwa ni 4-2-3-1. Clement Walidi Mzize anacheza mbele kuna eneo la mwisho la ushambuliaji. Unaelewa? Viungo wa katikati tunao watatu, una Faisal, una Mudathir Yahya, una Kagoma Yusufu. Unawezaje kuifungua defense ngumu kama ya Morocco? Lazima upate watu wawili au watatu kama Idi Selemani Nado wenye uwezo kumiliki mpira, wenye uwezo kucheza V against 1, V against 2, V against 3, kuingia kona na kuingia ndani kutumia in half space, sio kulikimbia lango. Wachezaji leo Taifa Stars walikuwa walikimbia lango la goli, na ndio maana unaona mechi dakika 90 shot on target mbili, ameingia na Soa Saduni, umeona kapiga mpira mitatu, mipira yote off target. Lack of concentration, kukosa umakini, kukosa utulivu kwenye eneo la mbele, tumefungwa. Shambulio lao la goli imetoka kwenye kiungo cha katikati, umeelewa? Kiungo cha katikati, transition to attacking, imekwenda kwenye eneo pesi ya kushoto, imekuja pesi ya kulia, imepelekwa mpira katikati, wamescore.
Matokeo haya pengine yanawapa maneno wa Kenya kuendelea kuzungumza kwa kile ambacho kimetokea.
Lazima wazungumze, japo tumetoka wote leo. Mimi siwezi kumlaumu Hemedi Morocco. Unajua watu ambao hawajui mpira waweza kumlaumu Hemedi Morocco. Amefanya kila kitu na amepiga kelele. Unaona vizuri? Anawaambia wachezaji, kwa nini mnacheza nje ya boksi?
Ili uweze kumtawala mpinzani wako na umtengenezee mashambulizi hatari, maana yake ile 14 zone box ya mpinzani uligusa mara nyingi. Leo ukihesabu ile touching balls kwenye eneo la 14 la timu ya Morocco, Taifa Stars wameingia mara 12.
Ndio baba, ndio.
Lakini wao Morocco wameingia mara 32, mmoja ametumia goli wakamaliza mchezo. Lazima tujifunze kucheza mataifa makubwa kama haya. Mataifa makubwa kama Morocco ni mataifa ambayo sio ya kuyabeza, wako mbali kisoka. Pamoja ya kwamba refari wa mchezo kwa pande yetu, lakini tungefunga magoli matatu yasingekataliwa. Maanake hatuna goli hata moja ambayo tumefunga leo, uongo. Maanake safu ya ushambuliaji leo ilikuwa butu, kuanzia playmaker, kiungo namba 10, namba 9, hata wingi zetu kidogo aliyekuwa na uhai ni Nasoro ili Semanado walao ndo alikuwa anatumia inner half space na kulisogelea lango walao kuleta hatari kwenye eneo la nani la Morocco. Lakini ukimwangalia wale center back wa Morocco walikuwa wanacheza kitaalamu kitu kinaitwa relaxation football, maana wamerelax, ulikuwa unaweza kuwaletea kahawa wakanywa wakamaliza na kashata wakala na Taifa Stars sifunge, kwa sababu mpira huo tumeruhusu sisi kucheza, tumewazishia kazi. Maana yake ilikuwa rahisi kumkaba Mzize leo, ilikuwa rahisi kumkaba Nado, ilikuwa rahisi kumkaba Faisali, ilikuwa rahisi kumkaba Muda, ambako mashambulizi ya Stars yalikuwa yanatokea kwenye flanks, eneo la kushoto na kulia, ambao Fuichi hiyo mipira ya cross ilikuwa haizai matunda kwa sababu Morocco ni warefu.
Dr. Mo, pengine nafasi ambayo bado unaikumbuka na pengine utaikumbuka ni unaungana na baadhi ya mashabiki ambao wanaikumbuka nafasi ya Clement Mzize ambayo alipata nafasi kipindi cha kwanza.
Kipindi cha kwanza amepelekewa tunasema ni vile ile one touch, kapelekewa tu touch zaidi ya mbili, moja mbili zimepigwa pale, akapata Clement Mzize. Mimi ningekuwa Mzize, kama ningekuwa siwezi kufunga lile goli kwa accuracy, kwa assurance kubwa, ningedondoka chini ili iwe penalty, lakini amekosa tuseme ni stamina, akadondoka chini na akapiga mpira mdogo ambao haukuwa na nguvu, ukawa ni faida kwa Morocco. Maana yake tumeshindwa. Huenda chance yetu tungeipata leo, tunazungumza hadithi nyingine. Kama taifa la Tanzania tumeondoka wanyonge sana, tunajisikia vibaya, watu wametoka maeneo mbalimbali, hamasa ilikuwa kubwa, uwanja umejaa, very disappointment. Tumeondoka tumefungwa bao moja hapa. Bora wa Kenya watolewa matuta penalty, bora tungefanya equalization, tukaenda extra time, tukatolewa kwa penalty. Lakini fikiria ambavyo Morocco wako matured. Wisi leo wamekuja hapa wakijua atmosphere ya uwanja haiwezi kuwa favor. Pressure ya uwanja haijawasili kabisa. Wamecheza with zero pressure, utafikiri wako kwao. Kingine mashabiki dakika zote 90 hatushangilii, tunashangilia kwa matukio. Hii ndio la kujifunza. Tumejaa uwanja full house, lakini hatupigi makofi. Mwingine ukisimama kushangilia anakuambia kaa chini. Tuna shida kwa eneo la mashabiki. Kaa chini, kaa chini. Hivi unakaje chini umefungwa? Umekuja uwanjani kutizama mpira kushangilia. Tuhamasishane kushangilia taifa letu ili mwisho wa siku tupige hatua. Kuanzia mwaka 1961 leo taifa letu Tanzania imeandika historia kwa mara ya kwanza kwa mashindano ya CAF. Tulikuwa hatujawahi kuongoza sisi group stage ya kuqualify kuingia hatua hii duniani. Kwa ni record tumetengeneza. Maana yake mwakani kuna AFCON, Mwenyezi Mungu akijalia, inawezekana tutafika mbali zaidi. Football, development of football is all about progress. Klabu ya Simba kwa mfano 80 kwa mfano imefika kwenye klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika kwa sababu ilikuwa inakuwa inajifunza, inafungwa mara kadhaa. Kwa hata sisi leo hii tumetolewa, tusikate tamaa. Ndio mara ya kwanza kufika hatua hii kubwa. Tunapongeza makocha wetu ambao ni wazawa, wameweza kutufikisha hapa hatua nini ya group stage ya kucheza robo finali. Umeelewa?
Shukuru sana Dr. Mo.
Kila la heri.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.